Msikilizaji, kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Erick Mlindima, na hii sehemu ya 5. Karibu. Nadhani unapenda kusikia juu ya Mtakatifu Montano. Montano alitokea nchi ya Lacia, Asia ndogo, akaenda Italia kuhubiri Injili. Baada ya kufanya kazi nzuri, alikufa hapa kijijini Roccaporena katika hali ya utakatifu. Watu wa kijiji hiki walimtangaza kuwa mlinzi wao na kanisa hili wakaliita jina la Montano kwa heshima. Hapa kijijini hapakuwa na shule nyingine zaidi ya kanisa hili. Kanisa hili alikuwa mwalimu wangu na mama yangu. Yeye alinifundisha Yesu, Bikira Maria na watakatifu ni akina nani kwangu. Kanisa hili pia lilinifundisha umuhimu wa maisha ya sala, unyenyekevu na kujikatalia. Nilipata hapa tunu za maadili mema ya Kikristo na maisha ya kujitegemea. Wazazi wangu walinifundisha nyumbani kusoma na kuandika mambo ya kawaida, lakini sikwenda shule ya pekee. Mungu hakutaka nipate elimu ya dunia itokanayo na vitabu na maprofesa, nisije nikajivuna kuwa akili yangu imenifikisha hapa nilipofika sasa. Bali alitaka katika unyonge wangu huu na kutokuwa na maarifa ya dunia hii, yeye mwenyewe aweze kuwaonesha walimwengu kwamba yeye ni Mungu na anaweza kufanya apendavyo. Sasa twende sehemu muhimu katika historia yangu hapa Roccaporena, mlima wa sala. Mlima huu una mita 827 toka chini hadi juu. Toka chini hadi juu kuna njia imetengenezwa, na kila baada ya mita kadhaa kuna kituo cha njia ya msalaba. Lakini haya yote yamewekwa siku hizi. Muda wangu hakukuwa na njia wala vituo hivi vya njia ya msalaba, ilikuwa miti tu. Sasa tupo mlimani juu kabisa. Angalia kwenye picha namba 4. Ukiwa hapa juu unaweza kuona chini kijiji changu chote. Toka hapa unaona nyumba nilipozaliwa namba 2 na nyumba nilipoishi na mume wangu namba 3. Unaona pia kanisa la Hija namba 1 la hapa Roccaporena ambalo limejengwa siku hizi ili kuwapa watu nafasi ya kuja kuhiji na kustaajabia makuu ya Mungu kupitia udogo wangu. Tena zipo nyumba za kulala kwa ajili ya wanaokuja kuhiji hapa Roccaporena namba 5. Upo uwanja wa mpira wa miguu namba 6. Mungu alinipa nguvu ya kuweza kupanda mpaka hapa juu kwa namna alivyotaka kunifundisha upweke wa sala. Sasa kaa chini ili nikusimulie uzuri wa mahali hapa. Kwanza kumbuka mlima alipopanda Bwana wetu Yesu Kristo, Golgota. Kabla yake alianguka mara 3, lakini alisimama na kuendelea mbele ili kutukomboa. Yesu alipanda mlima wa Golgota akiwa amebeba dhambi zetu. Hata mimi nilivyokuwa napanda mlima huu, niliwakumbuka wazazi wangu, mume wangu na watoto wangu. Wote hao niliwaombea huku napanda mlima huu. Upo wakati nilitoka jasho, wakati mwingine niliteleza nikaanguka. Nikamkumbuka Yesu rafiki yangu alipopata mateso kunikomboa. Haikuwa rahisi kupanda na kufika hapa juu kama ambavyo si rahisi kupanda mlima wa sala. Kumbuka, kabla hajapanda mlima wa Golgota, Yesu na wanafunzi wake watatu alipanda mlimani mahali pa faragha kwenda kuomba. Mimi nilipanda mahali hapa pa faragha ili nijifunze toka kwa Yesu namna ya kuomba na kusali. Baada ya kifo cha wazazi wangu, mume wangu na watoto wangu wawili, nilijiona sijui kusali. Nikatafuta kukutana na Yesu aliyepanda mlima mahali pa faragha kusali na kisha kugeuka sura. Nilitaka nigeuke sura pamoja naye. Nilifika hapa nikakaa na Yesu saa nyingi. Nilimuuliza Yesu, nini sasa kinafuata? Ulinipa Paulo, niliishi naye, mbona umemchukua? Mimi nilitaka nikutumikie kama mtawa. Uliniambia niwatii wazazi wangu ambao ni wajumbe wako. Tazama, niliwatii, mbona sasa sioni njia? Yesu aliniambia kuwa hii ndiyo njia yako, njoo unifuate. Wazo la mwanzo la wito wangu lilinijia kwa nguvu, nikajiona nimegeuka sura pamoja na Yesu. Nikajiambia, Sasa huu ni wito wangu. Kumbuka ombi la wanafunzi wale watatu wa Yesu, Petro, Yakobo na Yohane, walipokuwa kule mlimani alipogeuka sura Bwana wetu Yesu, kwamba wajenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kingine cha Eliya na cha Yesu. Hata mimi nilitamani kubaki hapa hapa mlimani, lakini nikajiambia bado maisha yanaendelea, lazima nirudi chini ili nikawahudumie wagonjwa wangu kwenye hospitali yangu. Hii ni siri yangu na hazina yangu, jiwe la sala na mahali pa faragha na Yesu. Hapa nilikutana na Yesu akogeuka sura, nami niligeuka sura hapa. Unachoona pembeni ya jiwe hili ni kikanisa kizuri cha hija. Upande wa chini wa jiwe hili kuna nafasi kubwa kama pango la kuweza kukaa au kulala watu kadhaa. Mara kwa mara nilibaki hapa na sali usiku mzima, hasa kipindi kile nilipokataliwa kuingia utawani. Sala zile nilizosali hapa zilinipa misingi mizuri ya kudumu katika sala na kuwa na subira. Nilipenda sana kuja kwenye jiwe hili, maana tulikuwa wawili tu na Yesu. Nilikaa chini ya miguu yake kama Mariamu, nikimsikiliza kwa furaha. Nilimweleza mahangaiko yangu na misiba yangu iliyonipata. Mara kwa mara nilipofika hapa juu, nilijilaza au kupiga magoti katika jiwe hili, nikasali na kulia sana mbele ya Yesu. Machozi yangu yaliloanisha jiwe hili kama mtu amelimwagia maji. Nilimkumbuka Maria Magdalena aliyeosha miguu ya Bwana Yesu kwa machozi yake na kuifuta kwa nywele zake. Nami nilimwambia Yesu, chukua machozi yangu e Bwana, yafanye sala na sadaka yangu kwako. Wakati mwingine nilichukua fimbo yenye miiba, nikajichapa mwilini. Damu zilinitoka na kuloanisha bushuti langu. Nilimwambia Yesu, mwili huu ninaoadhibu, nisaidie kuutiisha, na chukua kitubio hiki kama sehemu ya unyenyekevu wangu kwako. Nilijua hakuna mtu angeweza kufika hapa juu na kuniona nikifanya malipizi ya mtindo huu, kwani ni mahali pa faragha kabisa. Hii ni namna ambayo kanisa wakati ule liliruhusu ili kuitawala miili na kuonesha kuwa mambo ya dunia hii yanapita. Hapa juu mlimani kuna kikanisa kizuri kilichojengwa ili kuienzi sehemu hii na vile vile kupafanya mahali hapa pa sala na hija. Mimi sikujua kama kufika kwangu hapa na kusali na kutoa machozi kungepafanya mahali hapa kuwa maarufu kiasi hiki, na kuhakikishia kuwa sala unazosali leo hazipotei bure, kwani Mungu anapendezwa nazo. Endelea kusali, usikate tamaa. Kikanisa hiki kimejengwa juu ya mwamba huu tangu mwaka 1919 na kilifanyiwa marekebisho mwaka 1941. Mwaka 1979 kilitengenezwa vizuri baada ya tetemeko la ardhi la mwaka huo. Humu ndani ya kikanisa kuna altare ambapo unaweza kufanya misa au kusali kwa utulivu. Ipo mishumaa inawaka na msalaba pembeni ya altare. Watu wanapofika hapa wanaacha vitu fulani kama kumbukumbu zao. Wengine wanaacha mawaridi juu ya jiwe, wengine wanaacha rozari au kikaratasi chenye maombi ndani yake, wengine wanaacha mishumaa inawaka, picha zao au kitu kingine kinachogusa maisha yao, kwamba anapoondoka hapa kimwili, mawazo yake yabaki katika sala mahali hapa. Kuacha waridi au rozari au kikaratasi chenye maombi ni ishara kubwa sana ya kubaki mahali hapa unasali pamoja na Yesu wa kugeuka sura. Mimi nawaombea sana watu hao nikijua kuwa wanategemea maombezi yangu mbele ya Mungu. Hata wewe acha kitu unachotaka kiwe alama na agano kati yako na mimi, ili nikukumbuke kila ninapokuombea. Wewe pia unahitaji mahali kama hapa maishani mwako, mahali pa utulivu na upweke, ili uweze kusali na kumlilia Mungu katika matatizo yako. Panaweza kuwa kanisani, mbele ya Ekaristi Takatifu. Hili ni jiwe la kwanza kabisa, mbele ya Ekaristi. Hapo mbele ya Ekaristi, sala zako hazitapotea bure. Jiwe lako la sala linaweza kuwa ndani ya chumba chako au sehemu nyingine ambayo hawezi kufika mtu mwingine akusumbue. Mpenzi msikilizaji, Mwisho sehemu hii ya tano ni mwanzo mzuri wa kusikiliza sehemu ya sita. Bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami sehemu ya sita kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.